Tanzania ni yetu sote, nchi yetu na misingi ya nchi yetu imeundwa kuheshimiana. Makabila zaidi ya 120. Kuna nchi tunazifahamu wana makabila karibu 20 30, lakini hawaelewani. Lakini sisi wenye makabila zaidi ya 120 tunakaa tunasalimiana. Ukitaka kabila la mtu, labda kama unataka kutambika ama unataka ujue ni mtani wako ili mtaniane, si ndio bwana? Habari ya uongozi na kabila lako inahusiana vipi? Mimi kama nilitaka kuwaongoza Wamasai tu, si ningetafuta rungu ile nyeusi nikawa like nani tu, nikajua najua hawa ndio nawaongoza, si ndio? Kwa hiyo nikasema kazi yangu ya kwanza ni kujaribu kuua sumu hiyo, kwa sababu ni mbaya sana kwa taifa na sio tu kwa Kiteto peke yake, si ni kweli? Sasa lakini nikamwambia wananchi wale baadaye, kwa sababu baada ya mwaka mmoja hivi tena nikawa nasema hivi, hii lugha hii ya wakulima na wafugaji ambayo inatumika vibaya, nikasema sasa mimi ziara yangu ya kwanza nitakwenda kwa hawa wanaoitwa wakulima. Maendeleo ya kwanza tutapeleka huko, kwa sababu walikuwa wanaambiwa hapa mtabaguliwa. Tulikuwa na sekondari kata sita hazina sekondari. Kati ya hizo sita Makame anakotoka mbunge ipo, si ndio? Lakini sekondari ya kwanza tuliyopata ikajengwa Matui, yote imeisha, zaidi ya milioni 600. Ya pili Namelo, ya tatu Ndirigishi, ya nne Lolera. Ikafika mahala wakawa wananiambia, mheshimiwa mbunge, hebu peleka Makame tena sasa. Wananionea huruma sasa. Lakini ningeanza Makame ile ya kwanza ingekuwaje? Pamoja na kwamba wanastahili, ningeweza tu kuanza popote, si ni kweli? Lakini ningeanza huko ningekuwa najenga tabia mbaya sana. Tena na wale ambao walikuwa wana imani ndogo ndogo wanasema umeona tena amepeleka sekondari kwao huko. Na anasema hivyo kama vile wale wa Makame sio wananchi, ni wananchi. Lakini kwa sababu tu anataka kutengeneza jambo la kisiasa. Kwa hiyo tumekwenda huko. Imefika mahala sasa tunakuruhusu ile Makame. Kwa hiyo sasa juzi juzi tu ndio pesa za Makame zimefika. Kwa hiyo kati ya kata sita tumeshajenga sekondari tano. Imebaki moja tu ya Laiseri. Lakini vituo vya afya, wakati nachukua madaraka tulikuwa na vituo vya afya viwili tu jimbo zima hili. Nimekwenda bungeni nikajenga hoja, nikamwambia serikali, kwa kuwa nia ya serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuleta huduma karibu kwa watu, hebu tutengeneze vituo vya afya vinavyoitwa vya tarafa ili huduma zisogee. Wakapiga makofi sana. Mimi wakati nasema hivyo najua kuna tarafa tano hazina vituo vya afya, lakini wabunge walikuwa hawajaelewa vizuri, haraka haraka wakapiga makofi. Baadaye majina yameanza kutoka ya vituo vya afya, akaonekana Leketa anapewa vituo vya afya vitano. Sasa wakaanza kulalamika tena wengine, wasema bwana, mbona Leketa kapendelewa tena? Sasa namuuliza, wewe kwako kuna tarafa haina? Hakuna. Sasa sisi tumekubaliana tuanze na tarafa kwanza. Kwa hivyo Dr. Samia akasema sasa tutakupa mbili kwanza. Sasa kwenye tarafa hizi tano ambavyo hazina vituo vya afya, kuna Makame anakotoka mbunge, kuna Kibaya hapa tarafa, kuna Kijungu tarafa, kuna Orboloti tarafa, kuna Dosidosi tarafa. Tarafa ya Dosidosi ukitoka huko kijiji cha mwisho kabisa kwenye tarafa ile ni karibu kilomita kama 40 mpaka 45 kuja hospitali ya wilaya Orboloti. Ukitoka leo Kiperesa ndani ndani kabisa huko kuja Kibaya ni karibu kilomita 30 hivi kama unatoka kijiji cha mwisho kabisa. Tarafa ya Kijungu ukitoka kijiji cha mwisho kabisa kule Lengatei kule Mwalimogo kuja hapa ni karibu kilomita 120. Makame tarafa ukitoka kule Makame huko kuja Kibaya ni zaidi ya kilomita 100. Na Kibaya hapa, Kibaya ndio karibu zaidi kwa sababu baadhi ya kata za Kibaya hapa zinahudumiwa na hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu tunapima umbali kutoka kijiji cha mwisho kuja hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu ndio rufaa yetu, si ni kweli? Wazee, mngepewa hizo mbili na Dr. Samia, ungepeleka wapi? Makame na wapi? Na Kijungu. Kwa Sababu ndio tarafa za mbali zaidi ya kilomita 100 kuja hapa, si ndio? Bana, nikazungumza na wao marafiki zangu hao madiwani, kila mtu anavuta kwake, kata hii, kata hii, kata hii. Baadaye tukasema haya, acha iende Kijungu, lakini isiende Makame, acha iende Olboloti hapo.